Rufiji. Tumekuwa na wiki nzuri na waandishi wa habari kwa ajili ya kupita kwenye maeneo mbalimbali ya bonde kuweza kuona kazi ambazo Bodi ya Maji Bonde la Rufiji inazifanya, zile kazi tatu. Lakini leo tumefika hapa kwenye bwawa, kwenye site ya bwawa ambapo ujenzi unaendelea la Julius Nyerere kwa ajili ya kuweza kuunganisha, kupata muunganiko kati ya kinachoendelea hapa pamoja na vile ambavyo tuliviona wakati tunatembelea vile vidakio vitatu. Kwa hiyo kama inavyojulikana, ujazaji wa maji kwenye bwawa hili unapokea maji yake kutoka kwenye ile mito mitatu, mto wa Ruaha Mkuu au Great Ruaha ambayo inachangia 15%, alafu mto wa Kilombero 65% na mto wa Luwegu 19%. Kwa hiyo leo tumefika hapa na inaonekana ni dhahiri kwamba ili bwawa liweze kujaa ni lazima turatibu matumizi ya maji kule juu, kwa sababu shughuli yoyote itakayochukua maji kutoka kwenye hiyo mito mitatu inapunguza mtiririko wa maji yanayofika huku chini. Lakini kwa hiyo kazi mojawapo ya bodi ni kuratibu matumizi ya maji kwa sekta zote zinazotumia maji. Lakini nyingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelevu wa vyanzo vyetu vya maji kwa kuwa vimetunzwa kwa sheria ambazo tulizonazo, hasa sheria ya mita 60. Kwa hiyo bodi itaendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hasa jumuiya za watumia maji, kuhakikisha kwamba vile vyanzo vya maji vinatunzwa, vinakuwa endelevu, na hiyo itasaidia kuwa na mtiririko wa maji kwenye vyanzo vyetu, kwenye mito yetu, na hatimaye bwawa letu kuweza kujaa. Kama nilivyosema tulivyokuwa tunaanza ziara, mfumo wa maji kwenye Rufiji, mto Rufiji unaweza kuzalisha kila mwaka kiasi cha bilioni cubic mita 40, ambapo 31 ni maji juu ya ardhi ambayo ndiyo mito yetu tulionayo. Kwa hiyo kujibu ile swali kwamba inaweza kuchukua muda gani mpaka kujaa, ni kwamba hili bwawa lina, kama likiwa limejaa, lina ujazo wa cubic mita bilioni 30.6, lakini ule mfumo kwa mwaka unaweza kuzalisha bilioni 31. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka miwili, tutegemea sasa na mvua, lakini ndani ya miaka miwili mpaka mitatu ili bwawa litakuwa limejaa. Na bodi itaendelea kufanya kazi na wadau mbalimbali, lakini itaendelea kuhakikisha kwamba sheria za matumizi ya maji zinafuatwa. Ndio maana kama nilivyosema, tuna mpango kwa ajili walinzi wa mito. Walinzi wa mito watakuwa na kazi mbili. Kwanza, kuhakikisha kwamba anayetumia maji kwenye vyanzo vyetu ni yule tu mwenye kibali. Alafu swala la pili, kazi yao ya pili ni kuhakikisha kwamba hamna mtu anayeharibu vyanzo vyetu vya maji.